Sogea hapa. Njoo simame mshike hapa. Nikaona ni mgeni tu. Eti ni mgeni. Nikaona anakaa. Sasa amekaa hapo najiuliza, simama pale. Sio huku, simama pale. Au tumeshawahi kuonana mimi? Lini? Hatujawahi kuonana. Ila kumbe umeshawahi kufika hapa. Ah, unaishi wapi?
Ndio. Niko Banda Mbili.
Huko Banda Mbili.
Ndio.
Ah. Sawa. Tulikuwa tunasifu, tumesimama. Nikasema hata usipocheza ukana nini wewe unakuwa kama mganga wa kienyeji, lakini wewe umekatulia tu. Amina. Lakini sasa baada ya kuendelea kuomba, sawa binti, amina. Baada ya kuendelea kuomba, sawa binti yangu, nikaona vitu vya ajabu sana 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 sana.
Ndio.
Kaona watu watatu, lakini wanakuwa kama wamekutana mtu anamuulizia, lakini wewe umekaa hapo, lakini naona kuna watu wanakuulizia, alafu yule mtu akawasondeshia yule pale, wakasema anastahili kuondoka. Akawauliza kwa nini, wakasema ni lazima hiyo nyumba tuimiliki. Unaona? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hapo hapo nikasikia sauti ya kwamba kuna mvutano kati ya wewe na watu kadha wa kadha juu ya nyumba ukiwa umekaa hapa. Kwa kuna roho hazijafurahi wewe kumiliki nyumba fulani. Umeelewa vizuri?
Ndio mtumishi.
Sasa cha kushangaza naona kama uko nyuma ya nyumba, lakini kwa mganga. Kuna mtu ina maana alikushawishi ukaenda kwa mganga, na huyo mtu alipokushawishi uenda kwa mganga, yule mganga akakuwekea zindiko moja kubwa sana.
Ndio mtumishi.
Lakini hapo hapo naonyesha yule mtu aliyokuwa amekupeleka ameanguka chini, maana yake ni kama hayupo duniani.
Ndio mtumishi.
Sasa hilo zindiko bado wewe linakutawala na hakuna ambaye ameshalitoa. Umeelewa vizuri?
Ndio mtumishi.
Unalielewa hilo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kuna mtu alikupeleka kwa mganga, si ndio?
Ndio. Ndio.
Huyo mtu yuko hai au hayuko hai?
Sijajua mtumishi.
Haujajua. Huyo aliyokupeleka kwa mganga
Ndio. Hapana, ishafariki.
alishafariki.
Ndio.
Sasa mtu ameketi hapo, ina maana vile vilivyokuwa vinamzuia wala asisifu wala asifanyeje ni lile agano lililowekwa la ulinzi. Umeelewa vizuri? Lakini kwa sababu ngoma imeonekana na leo imeonekana, tunakwenda kuvunja mawasiliano hayo. Sana mama, huyo aliyokupeleka kwa mganga ndio aliyokujengea nyumba kabisa. Na hiyo nyumba mpaka sasa hivi kuna watu ambao hawataki wewe ukaimiliki ile nyumba. Na mimi ninasema kwa sababu hiyo nyumba ni halali yako na ulijengewa, hata ishi mwingine, hiyo inakwenda kuwa mali yako kwa jina la Yesu. Hilo unalijua hata wewe. Umenielewa vizuri?
Ndio mtumishi.
Unalijua hata wewe. Na kwa sababu hiyo kile kilichowekwa kwa mganga kikawekwa ndani ya mwili, na wewe ulienda sio kwa nani, maana mambo yanapokuwa yanaharibika sio kila mtu anaokwenda kwa mganga anapenda. Kuna mwingine mambo yamemzidia, anaamua sasa ngoja nikwende kule, akijua kwamba nitapata msaada. Lakini leo nikueleze habari njema, msaada uko kwa yeye aliyokuumba. Glory. Na kama mwingine ulikuwa hapa una mawazo kama hayo, airisha. Sema amina. Jambo jema na mafanikio na hata uwezesho mkubwa uko kwa yeye anayeweza kukuhurumia, si mtu mwingine, bali ni yeye aliyokuumba mpaka aliyokufikisha mahali hapo. Sasa sikiliza, sikiliza, njoo, njoo. Unaitwa nani?
Suzi.
Suzi. Sasa Suzi, nisikilize vizuri. Kaa hapo dakika 5, dakika 7.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Nina kipande kidogo tu, tuingie kwenye maombi Suzi.
Ndio.
Tunapoingia kwenye maombi, sawa?
Ndio mtumishi.
Unatoka hapa.
Ndio mtumishi.
Unatoka hapa.
Hapo.
Unarudi nyumbani.
Ndio mtumishi.
Nakupa siku 7. Na ndani ya siku 7 hata yale ulikuwa unasikia kwamba oh sijui kuna hili au kuna hili au kuna hili, taarifa zitageuka, zitakuja tena taarifa nyingine ya kwamba tumeahirisha hata kukufuatilia, na kuanzia leo wewe ndio mali yako.
Ndio mtumishi. Amen.
Hiyo nyumba iko wapi?
Be Kosa kina.
Nyumba iko wapi? Sasa mimi najua, nimeona hapa. Unasema ulishawahi kufika hapa.
Ndio mtumishi.
Ulikujaga na nani?
Nililetwa na dada mmoja hivi. Ndio mtumishi.
Ndiyo.
Akaniambia maroho utaenda kuyavunja, tuende kwa mtumishi.
Akakwambia?
Kuna maroho, maana nilikuwa na pressure, sukari inapanda, usiku silali, naweweseka, mapigo ya moyo. Ndio akanileta huku.
Ndio akakuleta huku.
Ndio mtumishi.
Ndio.
Kwa hiyo macho yenyewe sioni vizuri.
Macho hauoni.
Ndio. Ndio kichwa.
Kichwa.
Ndio mtumishi. Ndio.
Sawa sawa. Na mimi niseme andika pointi hii, mlionidharau jana, kesho mnaniheshimu. Andika pointi hiyo. Mlionidharau jana. Yaani nataka tutoke hapa binti yangu, sawa? Heshima ikarudi.
Ndio mtumishi.
Hata ile nyumba yako ikaheshimike.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hata kama ulikuwa umevalishwa roho ya kudharauliwa. Roho ya kufanyeje?
Kudharauliwa.
Ya kudharauliwa. Mimi ningetamani sana, Bwana Yesu apewe sifa, hata unapoingia tarehe 1 unapoikanyaga, mambo yako yameshabadilika.
Amen.
Mtu anayemwamini Kristo aseme kwa sauti, na iwe hivyo jamaa.